Vice, hongereni lakini pia poleni kwa safari. Tuambie ni faraja kiasi gani kwa Young Africans kuona usajili waliofanya kwenye mchezo wa kwanza, wachezaji wakiwa baadhi wapya, benchi la ufundi jipya. Kuna mwitikio lakini pia kuna mwangaza wa kile ambacho mlichofanya.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwenda salama na tumerudi salama nyumbani na tumerudi na ushindi. Tumekwenda mechi ya majaribio kwa maana ya mechi ya kirafiki. Lengo ilikuwa ndio hilo, kwenda kuona baada ya wiki mbili na siku kidogo za maandalizi timu yetu imefikia wapi. Kwa hiyo tumeona na naamini tunarudi tena kwa ajili ya kuendeleza maandalizi hapa hapa nyumbani ili tujiandae na michezo inayofuata. Lakini kwa ujumla tumeridhishwa na wachezaji wetu wote ambao wameingia katika msimu huu kwa maana ya dirisha hili la usajili na wale ambao walikuwepo pamoja na mwalimu wetu mpya.
Sawa, kuelekea katika maandalizi ya Ngao ya Jamii, lakini mambo mengine, vipi mpango mkakati labda wa klabu yenu Yanga?
Mpango mkakati ulikwishaanza katika usajili, ndio ulikuwa mpango mkakati namba 1, kwa sababu malengo ndio yale yale, tuchukue makombe yetu yote kimataifa nako tuende mbali zaidi, na ndio maana mipango mikakati yetu ilikuwa kuboresha timu ili tuweze kutimiza malengo yetu.
Pengine mchezo wa Ngao ya Jamii safari hii unakwenda kuwa mgumu kiasi gani? Hakuna tournament tena, ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na mshindi wa pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, mnakutana na Simba kwa mara nyingine tena.
Imeshathibitishwa. Okay, sawa. Sisi tunaiandaa timu yetu kwa ajili ya kucheza mashindano yote ambayo yatakuwepo msimu huu, na yoyote ambaye tutapewa, ambaye tutapangwa naye, sisi tuko tayari kumkabili. Wachezaji wetu wanajua ukubwa wa nembo wanayoivaa, thamani ya timu wanayoichezea na ina maana gani kwa timu hii kushinda makombe yote ambayo tunashiriki. Kwa hiyo tunaamini kwamba wachezaji wapo tayari na tarehe hiyo itakapotangazwa, basi wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans nao watajitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao.
Vice, tetesi zinaeleza kwamba huenda Clement Mzize akaondoka Young Africans na nafasi yake ikashikiliwa na Edmund John. Kuna ukweli kuhusiana na tetesi hizi?
Edmund John tayari ni mchezaji wa Yanga. Sasa sijui kwa nini anaambiwa kwamba anakwenda kuchukua nafasi.
Kwamba Mzize?
Sisi tulikuwa tunaboresha kikosi chetu na tumeona Edmund John anatufaa. Lakini kwa sababu mmesema ni tetesi, basi tuziache zibakie kama tetesi.
Shukrani sana.
Asanteni sana na twendeni leo tukaiunge mkono timu ya taifa kwa wingi, tujitokeze. Mchezo wetu wa kwanza wa robo finali, tunamaliza kundi eh?
Hapana, tunamaliza kundi.
Kumbe tunamaliza kundi, tumesha qualify. Twendeni tukawape hamasa vijana wetu kama tulivyoanza kwa kishindo, basi tukamalize kwa kishindo na leo pia.
Shukrani sana.
Asanteni sana.